Wito huo umetolewa na mkuu wa dawati la elimu kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Morogoro, Bigambo Thomas Bigambo, mara baada ya kuzungumza na wanafunzi wa chuo cha MUM kuhusu rushwa na athari zake.
Kimsingi tunafanya ni uelimishaji katika vyuo na vyuo vikuu ikiwa na malengo yafuatayo. Kwanza ni kuwajengea uelewa kuhusiana na uwepo wa tatizo la rushwa, athari zake na makosa kwa maana ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inazungumza nini, lakini pia la muhimu sana ni la kuwajengea sasa na kuwafanya na wao waweze kushiriki kwa maana ya kuchukua hatua kwamba wanapovibaini vitendo vya rushwa vinavyojitokeza hususan wanapokuwa katika vyuo wachukue hatua gani kwa lengo la kuweza kuvitokomeza.
Makamu wa Rais Serikali ya Jumuiya ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro MUMSO Hussein Katumbi amesema serikali ya wanafunzi inaunga mkono mapambano dhidi ya rushwa ikiwemo klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa chuoni hapo.
Kama tunavyojua kwamba sisi ni wasomi na jukumu moja kubwa la wasomi ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuelimisha jamii. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa wajumbe wazuri wa kwenda kuelimisha watu kuhusiana na rushwa, kwa sababu rushwa inaanzia katika nini? Katika level ya chini kabisa, level ya kifamilia mpaka level ya nini? Level ya kinchi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunajipanga kuunga mkono serikali kuu kwenye swala kufanya na kupambana na kuzuia rushwa, lakini pia tunaahidi kutoa sapoti kwa vilabu mbalimbali ambavyo viko ndani ya chuo na hata nje ya chuo tu, kama watahitaji sapoti yetu tutafanya, tutatoa.
Kwanza kuna sheria ambayo imetungwa, sheria ya kumlinda mtoa taarifa. Kwa hiyo taarifa zote ambazo zitatolewa zinazohusiana na viashiria au vitendo vya rushwa zitakuwa ni za siri na yule mzungumzaji au mtoa taarifa atalindwa.
Wanafunzi au mwanafunzi anapoamua labda kutumia rushwa aidha ya ngono au rushwa kwa namna moja ama nyingine, na akiweza kufanya mtihani wake na akafaulu, yani akapata kufaulu vizuri bila ya kutumia ujuzi wake wenyewe aliofundishwa darasani ama na mwalimu, basi moja kwa moja hilo swala linapelekea kwenda kuzalisha wataalam ambao hawatakuwa na ujuzi wa kutosha inayostahiki. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumeenda mambo ya udanganyifu na dhulma pia. Tunakuwa tunazalisha watu ambao wako hovyo hovyo, yani ni wataalam lakini hawatakuwa na mambo ya kuzingatia kufanya kazi zao vizuri wakiwa katika ofisi zao.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limo wa Mahaasin TV.